Lolo, sweetie wewe, ayoyoyo mwali wewe, lolololo sweetie wewe, we mzuri mwali wewe, lolololo sweetie wewe, ninakupenda mwali wewe, lolololo sweetie wewe, nakupenda wewe, nakupenda wewe. Mungu kanipa wewe kama zawadi, unifae katika shida na raha. Mungu kanipa wewe kama dibaji, nianze mwanzo mpya wa furaha. Nakupenda mwali wewe, we mzuri lolo wewe, nakupenda switi wewe, we mzuri lolo wewe ah. Oh. Wewe ndiye niliyepewa na Mungu, wewe ndiyo chaguo langu fungu, wewe ndiye niliyepewa na Mungu, wewe ndiyo chaguo langu fungu. Nakupenda lolo wewe, we mzuri mwali wewe, nakupenda switi wewe, we mzuri lolo wewe, ah, mwali wewe, lolo lolo switi wewe, we mzuri mwali wewe, umebarikiwa switi wewe, nakupenda mwali wewe.
Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa, leo ni siku yangu ya furaha. Namshukuru Mungu kwa siku ya leo kunifikisha. Naitwa Isaac Amoni Chiwelesa, nimezaliwa mkoa wa Dodoma tarehe 19 mwezi wa 5, lakini ndo maisha yangu yaliyopo hapa hapa Morogoro. Naishi Morogoro Nane Nane Tubuyu. Namshukuru Mungu nimebahatika kupata watoto watatu, wa kiume wawili, wa kike mmoja.
Bwana Yesu asifiwe, wapendwa wa Mungu. Kipekee namshukuru Mwenyezi Mungu kuifikia siku hii salama ambayo ilikuwa sio rahisi kuifikia, lakini kwa kudra za Mwenyezi Mungu mpaka kuifikia leo hii ni kwa neema tu. Kwa majina naitwa Esther Shedrack Masima, ni mzaliwa wa Dodoma Nala. Nimezaliwa tarehe 14 mwezi wa kwanza mjini Dodoma. Katika familia yetu tulizaliwa saba na mimi nikiwa ni mtoto wa tatu kuzaliwa, na kwa uwezo wa Mungu mpaka sasa tuliobaki ni watano. Wawili ni bahati mbaya, first born wetu ambaye alikuwa wa kike, Mwenyezi Mungu alimchukua, na watatu kutoka mwisho alikuwa wa kiume, naye Mwenyezi Mungu alimchukua. Kwa hiyo mpaka sasa tuko watano, wanawake watatu na wavulana ni wawili.
We mzuri mwali wewe, umebarikiwa switi wewe, nakupenda mwali wewe.
Nilikutana na mchumba wangu Esther huko Nala. Kipindi hicho nafanya kazi zangu za kujenga barabara kwenye kampuni moja inaitwa Konoike. Barabara ilikuwa inaanzia Dodoma inakwenda Singida. Kipindi hicho nafanya shughuli zangu barabarani, na mimi nilikopo tumejengewa hema au tunakuwa tuna kempu letu pale eneo la kijiji cha Nala, ndio tulikuwa tunaishi pale. Bahati nzuri au mbaya, huyu mke wangu alikopo ndio wapishi wetu wa maeneo yale, tulikuwa tunakula chakula, basi ndio tulipokutana pale, tulipokuwa tunakula chakula, basi na mimi nilimpenda na tukakubaliana, basi tukaita wazazi pande zote mbili, wakakutana wakakubaliana, basi ndo mpaka hii leo Niko naye. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa hilo.
Kwa mara ya kwanza nilikutana na mume wangu Nala, ambapo walikuwa wako kwenye ujenzi wa barabara ya Konoike mwaka 2003 mwishoni, ambapo tulikutana kwa mara ya kwanza, tukazungumza, tukakubaliana, baadaye tukawashirikisha wazazi wa pande zote mbili, na mpaka sasa tuko wote pamoja. Namshukuru mpaka leo hii kuifikia siku hii ya kufunga ndoa yetu takatifu. Mungu ametujalia watoto watatu. Wa kwanza ni wa kike na wawili ni wa kiume. Namshukuru Mungu kwa kutupatia zawadi ya watoto watatu.
Nakupenda wewe, nakupenda wewe. Bouge, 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 bouge. Danse, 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 danse. Bouge, bouge, bouge.
Kubwa ambalo sitaweza kulisahau wakati nakutana na huyu mke wangu, kipindi hicho nafanya kazi kule Konoike kwenye kampuni ya barabara ile. Wao si walikuwa watuletea chakula tunakula. Sasa ilitokea siku moja kampuni ile ilisimama. Nilikula chakula chake. Na siku hiyo kampuni ilisimama, nilikuwa sina kitu. Nilikula chakula kama cha wiki nzima hivi. Nilikuwa sina kitu. Yeye mimi nilikuwa namwambia nitakulipa, nitakulipa, lakini kampuni ilisimama kama miezi miwili, mimi sikumlipa. Hiyo ndio tukio ambalo sitalisahau. Yaani sikumlipa hii mpaka leo na sikumpa hiyo hela yake. Sasa sijui kama yeye anakumbuka au alisahau, alinisamee, lakini mimi nilimpiga.
Tukio ambalo sitolisahau kwa mume wangu, kipindi tunafanya hiyo biashara ambayo tulikuwa tunawahudumia, ambapo alikuwa zaidi ya mwezi kazi ilisimama, akawa hana hela, akawa anakula halafu anilipi. Lakini kabla ya hapo ni alikuwa akinipa hela, chenchi alikuwa hadai. Kwa hiyo labda ikawa ndo tulikuwa tunajilipa umo umo, sijui.
Ninakupenda mwali wewe, lo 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 lo, sweetie wewe. Nakupenda wewe, nakupenda.
Upande wa chakula, mke wangu mimi napenda nipikie. Yaani mimi napenda sana ugali. Ugali na mboga dagaa. Yaani dagaa wale wanatengenezwa. Yaani kuna utengenezaji wa dagaa. Mimi mke wangu anajua. Yaani mimi napenda ugali dagaa. Napenda sana chakula hicho. Kingine labda naweza kaongeza tu na maharage na mboga za majani. Basi.
Kuhusu chakula ninachokipendelea, napenda sana ugali na maharage na mlenda. Na kuhusu kinywaji napenda sana soda ya Pepsi.
Chaguo langu fungu, wewe ndiye niliyepewa na Mungu, wewe ndiyo chaguo langu fungu, nakupenda lolo.
Baada ya kufunga ndoa, matarajio yangu ya baadaye katika maisha yetu yaani kama mimi binafsi natamani maisha yawe mazuri tu ya kumcha Mungu, maisha ya kawaida, sio maisha makubwa wala sio madogo, maisha ya katikati tu. Watoto tuwasomeshe, wapate elimu yao, na sisi tuendeleze biashara zetu ili maisha yaendelee. Kingine tuwe na mashamba yetu, labda na mifugo, basi maisha yetu tu yawe ya kawaida, basi tuendelee na maisha mengine. Vile vile Mwenyezi Mungu aibariki nyumba yetu, iwe ni ya baraka, iwe mfano ya watu wengine.
Siku wa leo umebarikiwa, mwana mwali umebarikiwa, marafiki wamebarikiwa, ndugu wazazi.
Na washauri mabinti na wanawake wote kwa ujumla kuwa wavumilivu, kwa maana Katika kumpata mume bora inataka uvumilivu. Mnaweza mkapitisha kwenye changamoto, lakini ukiwa mvumilivu utavuna yaliyo mema, lakini ukiwa na haraka utavuna ambacho sio usichokitarajia.
Tule tujivinjari, leta champagne, weka keki mezani, waite wageni, tule tujivinjari. Nataka nikuite we
Mume wangu nampenda kwa mambo mengi. Kwanza ni mcha Mungu, na ukimwelekeza kitu ni mnaelewana, mnakaa mnaelekezana. Nampenda zaidi kuliko yeyote yule, kwa sababu tumepita kwenye changamoto nyingi na wote tukavumiliana mpaka hapa tulipo. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Mwali wewe, lo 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 lo, sweetie wewe, we mzuri, mwali wewe, umebarikiwa
Namshukuru Mwenyezi Mungu, pia nawashukuru wazazi wangu kwa kunizaa na kunifikisha hapa nilipo. Pia nawashukuru wazazi wa mume wangu na familia kwa ujumla kwa kunichagua, na pia namshukuru mume wangu kwa kunichagua na kunipenda na kunijali. Nawashukuru wanakamati wote walopambana kwa hali na mali ili kufanikisha shughuli yetu. Nawashukuru wote waliojitoa kwa michango yao, walipotoa Mungu akawaongezee, bila kuwasahau. Nawashukuru wanakikundi wenzangu, wanaharakati, nawashukuru sana, walipotoa Mungu atazidi kuwajazia.
Ninamshukuru Mungu kwa kunipa mke mwema. Namshukuru Mungu kwa kunikimbilia kamati kuwa pamoja na mimi mwanzo wa shughuli mpaka mwisho wa shughuli, ndugu jamaa na marafiki kwa kujitolea, nawashukuru sana, sina cha kuwapa. Nawashukuru wazazi wa pande zote mbili kwa kupigania hii shughuli mpaka imefanikiwa mpaka hii siku ya leo kufanikisha. Nashukuru sana.
Lolo sweetie wewe, we mzuri, mwali wewe, umebarikiwa sweetie wewe, nakupenda mwali wewe, lolo lolo sweetie wewe, ninakupenda mwali wewe, lolo lolo sweetie wewe, nakupenda wewe, nakupenda wewe,